Today I came here with Professor Mosha to visit this place, and also we organized a kind of a training program. And this is also a kind of women's empowerment, women's march to support that cause. So we organized some kind of a training program for cooking some kind of a food which you can preserve for a lot of time, maybe for a few months or few years also. So this food can be prepared very easily and can be sold in the market. So more than 20 women participated in this activity. So we discussed the issue and we discussed how to prepare this food, how to preserve this food. It's a very simple food. The food material is available everywhere. It is cheap also. And preparation is also not very difficult. The procedure is also very simple, and the food can last for a long time.
Mimi naitwa Dr. Mosha. Natoka World March of Women Tanzania. Mimi ni coordinator katika upande wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama World March of Women of Tanzania tumekuja hapa eneo la Mkuranga katika kuwafundisha kina mama hawa wa eneo hili jinsi gani ya kuhifadhi chakula kwa muda mrefu. Kwa maana tunajua hata katika ulimwengu sasa hivi kuna tatizo la njaa. Na tumefanya hivyo kwa sababu tukiangalia katika mazingira haya ya vijijini vyakula vipo, lakini vyakula vingine vinatupwa kwa sababu ya kukosa elimu ya jinsi gani ya kuhifadhi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulichofanya sisi, tumejiandaa tukaja kwamba na vifaa vyetu tuje tukawafundisha kina mama jinsi ya kutumia mali walizo na, yani vitu vya asili walivyo navyo nyumbani kwao katika kuvihifadhi zaidi kwa matumizi zaidi kwa ajili yao wenyewe nyumbani na pia kwa ajili ya biashara.
Kwa majina anaitwa Joan Tandao, ni mdau na muasisi wa utalii katika wilaya ya Mkuranga, pia ni mkurugenzi wa JJM Camping and Adventure Tour katika wilaya hii ya Mkuranga kwa maana ya hapa Vikindu Forest. Leo tulitembelewa na wageni wa kutoka World March of Women kwa Tanzania. Walikuja kutupa elimu ya lishe kwa wajasiriamali wote ambao wanatoka wilaya hii ya Mkuranga mkoa wa Pwani. Na wajasiriamali hao tulipata wengi kiasi ambao waliungana ni kata mbili, kwa maana ya kata ya Mwandege na Vikindu. Kwa kweli walitupa ushirikiano na wamepata elimu ya kutosha kujifunza vitu vya aina mbalimbali katika kumkwamua mwanamke ambaye ni mjasiriamali mdogo, ambaye pia ni mtunza familia na ni mwanamke ambaye leo hii ni mwanamama ambaye anasimamia taifa.
Kwa majina naitwa Sofia Selemani, ni mkurugenzi kutoka taasisi ya Save Community Health Initiative ambayo inafanya kazi wilaya ya Mkuranga. Tumeona kwamba pamoja na kina mama wengine ambao wamehudhuria, tumeona kwamba hii ni inatufaa kwa sababu ya ukame, mabadiliko ya tabia nchi yanavyokuja. Kwa hiyo mama akitengeneza vyakula ambavyo vinaweza kudumu miaka 2, kwanza itapunguza njaa kwa maana ya food security, kwa sababu wanawake ndio wanahusika sana na ulaji wa familia au chakula ambacho kinapatikana kwenye familia.
Kwa jina naitwa Sara Ruben Nkia. Kupitia mafunzo haya tunajifunza pia kutengeneza vitu hivi vidogo vidogo vya kutupatia sisi vipato kama vile ndizi. Sisi tulikuwa tunajua kwamba ndizi tu, mfano ukiwa nazo nyingi ukipika ukishatosheka labda unawagawia majirani zako, zingine unatupa, lakini kumbe hazitakiwi zitupwe. Zingine unaweza kuzikausha unakula kesho na mwaka mwingine tena. Kwa hiyo mafunzo haya yametusaidia kwa kweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.